بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه الكرام أجمعين، وبعد. Tukiendelea na darasa zetu za baada al-maghrib kwa siku hizi mbili, Jumatano na siku ya Alhamisi, tuna darsa katika fiqhi kupitia kitabu hiki Al-Mulakhas Al-Fiqhi li fadilati Sheikh Al-Allama Salih ibn Fawzan ibn Abdullah Al-Fawzan hafidhahu Allah Ta'ala. Na mlango ambao tulikuwa tunaendelea nao ni babun fima yahrumu ala almuhdithi muzawalatuhu min al-a'mali, ni mlango yale ambayo kuna haramika juu ya aliyepata hadathi kuyafanya katika a'mali. Sheikh akatufundisha katika mlango huu mambo ambayo ni haramu juu ya aliyepata hadath kuyafanya. Ay alhadathain, yoyote katika hadathi mbili, ni mamoja ni alhadathu alakbaru au alhadathu alasghar. Tukayasoma hayo na tukayamaliza, na Sheikh hafidhahullah ta'ala katika sehemu hii ya kwanza alitaja mambo matatu, bila shaka mnayakumbuka. Kisha tukaingia katika sehemu ya pili ya hayo ambayo ni haramu kwa aliyepata hadathi kuyafanya. Na upande huu au sehemu hii ya pili ilihusisha mambo ya haramu kufanya kwa aliyepata hadathi kubwa tu. Tukaanza kusoma la kwanza katika mambo ya haramu kufanya yule aliyepata hadathi kubwa ni yahrumu ala almuhdithi hadathan akbara qira'atu alquran. Tulisoma hili tukalimaliza. Na leo tunaingia jambo la pili miongoni mwa hayo ambayo ameyataja shekhe wetu hafidhahu Allah ta'ala, katika mambo ambayo ni haramu kwa aliyepata hadathi kubwa, min janabatin au haidhin au nifasin, ima ikawa hiyo hadathi kubwa ni janaba au ni hedhi au nifasi, na haya mawili ni maalumu kwa wanawake. Ama hilo la mwanzo janaba, wanashirikiana wanaume na wanawake, na hizi ndio hadathi kubwa. Sasa katika mambo ambayo yanaharamika ni hili ambalo shekhe analitaja hapa. Alaysa kadhalik? Darasa inaanzia hapo. Naam. Qala hafidhahu Allah ta'ala wa yahrumu ala almuhdith hadathan akbara min janabatin au haidhin au nifasin اللبث في المسجد بغير وضوء. Jambo la pili ambalo linaharamika juu ya aliyepata hadathi kubwa ni hili. Yakulu Sheikh wa yahrumu ala almuhdithi hadathan akbara, na kuna haramika juu ya aliyepata hadathi, aliyechangukwa na tahara, hadathan akbara, tena hadathi iliyokuwa kubwa. Akataja hizo hadathi kubwa, min janabatin, ikiwemo janaba, au haidhin, au hedhi kwa wanawake, damu ya ada ya mwezi hiyo, au nifasin, au nifasi, damu ya uzazi. Damu hii humtoka mwanamke mara tu baada ya kuzaa. Kwa hivyo kuna haramika kwa aliyepata hadathi hii allabthu Wengine husema almukthu ni sawa, Kukaa kwa muda, kubakia, albaqa'u ni sawa pia. Allabthu kubakia, fil masjidi, katika msikiti, bighairi wudu'in, pasi na udhu. Kwa hiyo suala hili la mwenye hadathi kubwa kukaa msikitini bila ya udhu ni haramu. Tunazungumzia al-labthu wal-mukthu, kukaa kitambo fulani msikitini ni katika mambo yasiyofaa. Allahumma ila pale ambapo atapokuwa ametawadha udhu huu wa swala, basi itafaa kwake yeye kubakia msikitini, kama tutavyoona maelezo ya Sheikh hafidhahullah. Sheikh anasema liqaulihi ta'ala, kwa ajili ya kauli yake ta'ala. Hukumu hii miongoni mwa dalili zake ni kauli hii Allah kwenye Qur'ani, aya hiyo katika suratul Nisa aya 40 ngapi? 43. Qala Allah ta'ala ya ayyuhalladhina amanu la taqrabu as-salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun wala junuban illa 'abiri sabilin hatta taghtasilu. Allah anasema enyi wale ambao wameamini, ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao wameamini, la taqrabu as-salata wa antum sukara, msikurubie swala na hali ya kuwa nyinyi mmelewa, mna ulevi katika akili zenu, msije katika swala. Hatta ta'lamu ma taqulun, mpaka mkijue kile ambacho mnakisema, yani baada ya ulevi kuondoka mkaanza kuyatafakari mambo mnayoyasema. Kadhalika Allah anasema wala junuban, na wala msikurubie msikitini hali ya kuwa mna janaba. Maelekezo mengine hayo kama tulivyosoma katika darasa iliyopita, Ay la tadkhulu almasjida wa antum junubun, ndio maana yake. Wala junuban, na msiingie msikitini hali ya kuwa nyinyi mna janaba. Illa abiri sabilin, isipokuwa wapitaji wa njia, anayepita tu na si mbakiaji. Msiingie hapo msikitini na majanaba yenu ila kwa kupita tu. Hatta taghtasilu, mpaka pale mtapooga hilo josho la janaba. Sheikh anasema ai, maana yake hapo la tadkhulu almasjida lilbaqa'i fihi, kwa maana msiingie msikitini kwa ajili ya kubakia humo katika msikiti. Ndio maana yake aya hiyo, ndiyo maana yake. Ushahidi mwingine nasema waliqaulihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na pia ni kwa ajili ya kauli yake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, la uhillu almasjida lihaidhin wala junubin. Hadithi hiyo maulama wengi wamesahihisha na wengine wameona ni hasan. Waliqaulihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na kwa ajili ya kauli yake sallallahu alaihi wa alihi wasallam, la uhillu almasjida, si uhalalishi msikiti, lihaidhin, kwa mwenye hedhi, wala junubin, wala mwenye janaba. Hadithi hii rawahu Abu Dauda min hadithi Aisha, amepokea hadithi Abu Daud kutokana na hadithi ya Aisha. Wasahahahu Ibn Khuzaimah, na akaisahihisha hadithi hii al-Imamu Ibn Khuzaima, ay fi sahihihi, katika sahihi yake kama alivyoeleza hapo chini katika al-Hashia. Kisha akasema المؤلف حفظه الله: فإذا توضأ من عليه حدث أكبر, na pindi akitawadha yule ambaye iko juu yake hadathi kubwa, ana kichanguko kikubwa cha tahara. Fa idha tawaddaa, na pindi akitawadha man, yule ambaye alaihi iko juu yake hadathun akbaru, hadathi kubwa, akitawadha mtu huyu, jaza lahu labthu fil masjidi, kutajuzu kwake yeye kubakia katika msikiti, tajuzu. Liqauli Ata'in wa qawli Ata min a'immati at-tabi'in rahimahullah, wa qawli Ata aliposema ra'aitu rijalan min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, niliwaona watu miongoni mwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yajlisuna fil masjidi, wanakaa katika msikiti, wa hum mujnibun, na hali ya kuwa wao ni wenye janaba. Idha tawaddau wudu as-salati, pindi wanapotawadha udhu wa sala, wakaosha yale maungo ya udhu kama tunavyotawadha kwa ajili ya sala, itakuwa hapo umelipunguza lile josho, umelikhafifisha kidogo. Sheikh anasema wal hikmatu min hadha alwudhu'i, na hikma kutokana na udhu huu, wal hikmatu min hadha alwudhu'i, na hikma itokanayo na udhu huu, takhfifu aljanabati, ni kulikhafifisha janaba. Janaba lapungua, si ndio? Naam, alas kadhalik. Kadhalika alwudu yunashit, udhu pia unachangamsha. Inawezekana ukabaki pale wasinzia tu, kitawadha na ule josho lako linapata uchangamfu, dalili kwamba udhu unachangamsha. Hadithi ya Abi Sa'id, hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri katika Sahih Muslim, alipotufundisha Mtume alayhi salam, tunapokuwa tumewaingilia ahli zetu, kama basi hatujaoga, unapotaka kuzunguka raundi nyingine angalau utawadhe. Hadithi ya Abi Sa'id, idha ata ahadukum ahlahu, pindi atakapomuingilia mmoja wenu ahli yake, thumma arada an yauda, kisha akataka kurejea mzunguko mwingine, faliyatawadda bainahuma wudu'an, basi na atawadhe baina ya jimai mbili hizo udhu. Sunna adhima jiddan, sunna kubwa hii. Haya, kwa hivyo na huyu anayetaka kukaa msikitini atawadhe kwanza, kuna kukhafifisha lile janaba na kuutia nguvu mwili unautia nguvu bwana. Haya, anaendelea anasema, wakadhalika yajuzu lilmuhdithi hadathan akbara, na vile vile inajuzu kwa aliyepata hadathi hadathan akbara, ambayo ni hadathi kubwa, ayamurra bil masjidi limujarrad al'uburi minhu min ghairi julusin fihi, najuzu kwake yeye ayamurra bil masjid, apite katika msikiti, limujarrad al'ubur, kwa ule mujarradi wa kupita tu, kwa kile kitendo cha kupita tu katika huo msikiti, min ghairi julusin fihi, pasi na kukaa ndani ya huo msikiti, asiweke kikazi tena hapo. Kama anapita anakwenda kwenye udhu mathalan, anakwenda kuchukua kitu huko msikitini, la basi, kupita tu inafaa hata kama ana josho. Liqaulihi ta'ala, Na hilo ni kwa kauli yake ta'ala, illa abiri sabilin, kavuliwa kwamba wasiingie msikitini isipokuwa wapitaji njia, ay mutajawizina fihi lilkhuruj minhu. Maana yake hapa wenye kuvuka katika huo msikiti, mutajawizin ay mutakhattin, wenye kuvuka katika huo msikiti, lilkhuruji minhu, kwa ajili ya kutoka humo msikitini, wapitaji tu. Aya imewavua hao, inafaa wao kupita na majanaba yao. Sheikh anasema walistithna'u minan nahi ibahatu, na istithna vulio hilo la kutoka kwenye katazo ni halalisho. Walistithna'u, na hilo vulio, minan nahi, ambayo limetoka kwenye katazo, ibahatu, laonyesha kufaa, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amekataza jambo alafu akavua kitu hicho kilichovuliwa chaonyesha kinafaa. Wala junuban illa abiri sabilin. Kwa hiyo vulio la kutoka kwenye katazo laonyesha kufaa na kubihishwa. Asema fayakunu dhalika mukhassisan liumumi qawlihi sallallahu alaihi wa sallam, fayakunu dhalika, na linakuwa jambo hilo mukhassisan, ni lenye kuhusisha, liumumi qawlihi sallallahu alaihi wa sallam, ya kule kuenea kauli yake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, la uhillu almasjida lihaidhin, si uhalalishi msikiti kwa mwenye hedhi, wala junubin, wala mwenye janaba. Kauli hii ya Mtume alayhi salam iko am, iko jumla, lakini huyu mwenye janaba anayepita ambaye hana malengo ya kubaki hapo kahusishwa, kahusishwa kwenye umum, itafaa kwake. Kisha anaendelea alimamu hafidhahullah asema wakadhalika musalla al-Eid, hukumu ya msikitini ni kama kwenye musalla wa Eid. Wakadhalika na hivyo na hivyo hivyo na kama hivyo, wakadhalika na kama hivyo musalla al-Eid, musalla wa Eid, mahala pa kuswalia Eid uwanjani. La yalbathu fihi, asikae katika huo musalla, man alayhi hadathun akbaru, yule ambaye iko juu yake hadathi kubwa, bighairi wudhuin, pasi na udhu, asikae pia katika uwanja wa Idi bila ya kutawadha, ikiwa imeshindikana kulioga ilo josho lake. Wayajuzu lahu almururu, na inajuzu kwake yeye huyo mwenye josho hilo, mwenye hadathi kubwa. Wayajuzu lahu almururu minhu, na inajuzu kwake yeye kupita hapo katika uwanja. Lianna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala, kwa sababu mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amesema kama ilivyokuja katika hadithi ya Ummu Atiya, waliya'tazil al-huyyad al-musalla, waliya'tazil al-huyyad, na wajitenge wenye hedhi, wajiweke kando. Waliya'tazil al-huyyad, na wautenge wenye hedhi al-musalla, ule musalla. Wanawachuoni kwenye hadithi hii wana tafsiri mbili. Al-musalla fusira bis-salati, al-musalla umefasiriwa kwa maana kuswali. Wenye hedhi watakaa wakati wa swala watajitenga wasiswali. Wal-musalla pia umefasiriwa ala dhahiriha, wafusira bimakani salah, pakafasiriwa wajitenge na pale mahala pa kuswalia ikiwa hawana walau udhu.
Wakiwa na udhu na kawa wamejihifadhi vizuri kama wanawake kwa kiasi ambacho hakuna kitu kinaweza kukachuruzika, watakaa. Ule udhu wao ni wa nini? Sio wa kuliondoa josho, bali unafanyaje? Unalihafifisha. Naam. Sheikh anasema sasa, babun fi adabi qada'i alhaja. Baada ya kumalizana na hayo, ameingia katika mlango mwingine. Huu ni mlango wa ngapi huu tunausoma? Mlango wa 4. Aya wa kwanza mlango gani tuliosoma? Unaangalia nini tena? Tayeb, tutajieni mlango wa kwanza, angalia tu, hakuna namna. Babu madha? Mzee hapa. Tafadhal. Babu fi ahkami tahara wal miyah. Hii milango hii tunaisoma iko chini ya kitabu gani? Kitabu tahara. Kwa hivyo huo ndio mlango wa kwanza. Mlango wa pili, babu fi ahkami al-aniya wa thiyab al-kuffar. Mlango wa pili. Mlango wa tatu, babu fima yahrumu ala al-muhdithi. Huo ni mlango wa tatu. Mlango wa nne huu tulionao. Mashekhe, hebu pitieni vitabu hata kabla ya darsa, pitia kidogo, rudi nyuma, pitia darasa ya jana, soma tu, kuna faida yake. Kwa hivyo huu ni mlango wa ngapi? Barakallahu fikum. Mlango wa 4. Haya, babun fi adabi qada'i alhajati. Huu ni mlango katika adabu za kukidhi haja, adabu za msalani, adabu za maliwatoni, adabu za chooni. Babun fi adabi qada'i alhaja, huu ni mlango katika adabu za kukidhi haja. Qala hafidhahu Allah, i'lam waffaqani Allah wa iyyak, fahamu aniyafikishe mimi Allah. Dua min الشيخ حفظه الله تعالى. وهكذا سير علماء السنة. Na hivi ndivyo ulivyo mwenendo wa maulama wa sunna, wamerithi jilan an jilin, wanapowasomesha watu wanakithirisha sana kuombea dua. Hii inaonyesha nini? Shafaqa ala almad'uwin wa tulab alilm. Hii inaonyesha huruma walionayo maulama kwa watu ambao wanawalingania na kwa watu ambao wanawasomesha. Lakini inaonyesha ikhlas, lengo lake watu wafahamu, basi mjue dini ya Allah, na huyo alimu atapata ujira wake huko kwa Allah. Tunajifunza hapa na sisi. I'lam, fahamu, waffaqani Allah wa iyyak, aniyafikishe mimi Allah na wewe, wa jamia almuslimin, na waislamu wote wawafikishe pia. Anna dinana, kwamba hakika dini yetu, ay dini alislam, dini hii ya Kiislamu. Anna dinana, kwamba hakika dini yetu, kamilun, ni yenye kukamilika, mutakamilun, yenye kukamilishana. Kamilun ni yenye kukamilika, mutakamilun yenye kukamilishana. Ay yukmilu ba'dahu ba'dha, Uislamu unakamilisha baadhi yake kukamilisha baadhi nyingine. Mafunzo yake hayapingani, bali yanafanyaje? Yanatimilizana. Anna dinana, dini yetu, kamilun, ni kamilifu, timilifu, mutakamilun, yenye kukamilishana. Ma taraka shay'an mimma yahtajuhu an-nasu fi dinihim wa dunyahum illa bayyanahu. Ndio Uislamu. Ma taraka shay'an, hauja kiacha kitu, huo Uislamu. Ma taraka shay'an, hauja kiacha kitu, mimma yahtajuhu an-nasu, miongoni mwa vile ambavyo Na unaweza kusema miongoni mwa kile ambacho yahtajuhu nnasu, wanakihitajia watu, fi dinihim, katika dini yao, wa duniyahum, na katika dunia yao, illa bayanahu, isipokuwa umekibainisha kitu hicho Uislamu. Wa min dhalika, na miongoni mwa hayo yaliyobainishwa na Uislamu, adabu qada'il hajati, ni adabu za kukidhi haja. Tumefundishwa mpaka mambo haya. Liyatamayaza al-insanu, kwa ajili apambanuke mwanadamu, alladhi, mwanadamu ambaye karamahu Allahu, amemkirimu mwanadamu huyo Allah, anil hayawani, apambanuke na mnyama, bima karamahu Allahu bih, kwa kile ambacho amemkirimu yeye huyo mwanadamu Allah kwa kitu hicho. Hizi adabu za kukidhi haja miongoni mwa hekima zake ziweze kututofautisha na kutupambanua sisi na wanyama. Isiwe Muislamu sasa mwanadamu huyu aliyekirimiwa katika umbile lake akawa anakidhi haja kama wanyama, kitu la simama tu kama ng'ombe au kama punda na mwaga mikojo tu, La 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 la. Kisha anasema hafidhahullah, fadinuna, na dini yetu, dinu nadhafati, ni dini ya usafi, wa dinu tuhri, na ni dini ya tahara, Uislamu huo. Kisha akasema fahunaka adabun, na ziko adabu, ziko adabu. Fahunaka adabun, ishara hiyo inakusudia hivyo mara nyingi, maana tujadu adabun. Fahunaka adabun, na ziko adabu shar'iyatun, za kisheria, tufalu inda dukhuli alkhalai, zinafanywa hizo adabu wakati wa kuingia chooni. Alkhala asili yake ni mahala palipotengwa pakahifadhiwa kwa ajili ya kukidhi haja, bikhilafi alfadha. Alfadha ni mahala pawazi, inawezekana ukatumia mahala hapo kukidhi haja, pana utaratibu wake. Sasa kama kukidhi haja majangwani au katika mapori huko, pana hukumu zake sasa. Lakini asli ya al-khala shaka atataja kidogo, ni mahala palipotengwa hivi kwa ajili ya kukidhi haja. Kwa hivyo ziko adabu za kisheria tufalu, zinafanywa inda dukhuli al-khala'i, wakati wa kuingia chooni, wa hala qada'i al-hajati, na ule wakati wa kukidhi haja. Kuna adabu za kuingia, na ukiwa unafanya hilo jambo huko chooni, wa inda al-khuruji minhu, na wakati wa kutoka humo katika choo. Tumefunzwa sisi. Fa idha arada almuslimu dukhula alkhala'i, na pindi anapotaka muislamu kuingia chooni, alkhala, sisi Waswahili tunasema chooni, Wa huwa almahallu almuaddu liqada'i alhaja, anatoa tafsiri ya alkhala. Wa huwa nako huko alkhala, almahallu almuaddu ni mahala palipoandaliwa maalumu kabisa, liqada'i alhajati, kwa ajili ya kukidhi haja, ndio alkhala. Sasa atapotaka muislamu kuingia huko chooni, fa innahu yustahabbu lahu an yaqul. Sheikh anaanza kututajia baadhi ya adabu, kwani hakika mambo yalivyo, yustahabu lahu, panapendezewa kwa huyo muingia chooni, an yaqul, aseme, Bismillah ukiwa nje aseme bismillah, a'udhu billahi minal khubuthi wal khaba'ith. Bismillah, kwa jina la Allah, a'udhu billahi, najikinga kwa Allah, ay altaji'u wa ahtami, najikinga kwa Allah, minal khubuthi, kutokana na mashetani wa kiume, wal khabaithi, na kutokana na mashetani wa kike. Maana chooni kama inavyoelezwa na ahlul ilm ndio mahala wanapojivinjari mashetani, ndio maskani zao. Sasa usiache dhikri hii kabla ya kuingia kwako chooni, hata kama choo chako kisafi, ni choo tu, choo safi, Sheni na choo cha kisasa bwana. Lakini sasa unaenda kufanyaje huko? Hicho choo cha kisasa wewe ukiingia unaenda kufanyaje? Cheza game? Au unaenda kuhesabu hela? Kwa hivyo usiache dhikri hii, kwa sababu hizo ni maskan za shayatini. Na ndio maana kuna watu wengi wanakumbwa na mas, wanaingiwa na mashaitani vyooni, na wengi wao wanazembea hizi adhkar. Watu wanaanguka pindu, mtu kapigwa kaingia bila dhikri, au kasikia mtu anapiga mayowe yuko chooni, au unaingia unasikia kizunguzungu, umewasha taa unaona giza, umevamia nyumbani kwa mtu, pengine mwenyewe yuko pale naye anamwaga vyombo. Au unaweza ukaingia ukaona mdudu asiyekuwa kawaida anamalizikia kwenye shimo, ima nyoka au nge au tandu mkubwa. Shayatin. Allah subhanahu wa ta'ala amewapa uwezo mashaitani, yatashakkalun, wanabadilika badilika kwenye shakli mbalimbali.